Lakini nao umewatengenezea studio, so huenda wanakuita labda kufanya nao kazi huku. Kuna wasanii wachanga huwa wanatamani kufanya kazi na S2kizzy na wako mikoani. Wale vipi, wana nafasi Pluto?
Yeah, wana nafasi. Ndio maana tumeweka A, B na C. Wasanii wachanga wana nafasi sana. Ni swala jema kwa sababu as long as wamekuja, watakuja, watarekodiwa. Hata kama mimi niko na session sehemu, unaweza ukaja ukakutana na producer mwingine akakuingiza studio C au studio yoyote, it depends na muda uliokuja na nini, ukaingia ukafanya kazi yako, then mimi nikaja nikaipitia nikajua nini. So hapa tunataka kutengeneza mziki mzuri tu. So watu wa mikoani, watu wa nini, unakuja hapa anytime, na unaona kuna studio tatu, kwa hiyo huwezi kukosa studio ya kufanya kazi.
Sawa, kuna wakati ulitoa nafasi kwa maproducer wadogo kutuma beats zao na vitu kama hivyo. Leo tuna ofisi mpya, sehemu kubwa. Hiyo nafasi ikoje sasa kwa hawa wadogo?
Sasa hivi natoa nafasi kwa maproducer kufanya kazi sana. Like mimi tayari na maproducer wengi, lakini unaona Pluto na studio tatu and still bado ni. Kwa hiyo wewe kama unaona una kipaji unaweza ukaja. Ujue Pluto ni sehemu, ni home of producers. Mimi similiki wasanii sasa hivi. Nilitangaza nitaka kutoa wasanii lakini I don't own any artist right now. Watu ambao na deal na hii ni record label ya maproducer. Ni record label ya maproducer, sio record label ya wasanii. We hatudili na wasanii, tunadili na maproducer. Kwa kama unajua una kipaji lakini in production, njoo Pluto utapata kila kitu by the way. And by the way tunakuja na Pluto Academy. Pluto Academy ambayo tutaifanya hapa, tutakuwa naifanya. Ni academy ambayo kufanya kwenye Pluto Academy ukitaka kujifunza, maana yake utapewa connection, utashiriki session kubwa ambazo zinafanywa na wasanii wakubwa, utakutana na wasanii wakubwa, utapewa samples na kila kitu, plugins na technique zote za kutengeneza. Unajua hapa natengeneza hii. Lakini ada yake itakuwa ni $10,000. Ada ya Pluto Academy ni $10,000. Kama unataka kuwa producer unaweza ukaja, ada ni $10,000, unafundishwa kuanzia A hadi unapokuwa mkali na unapewa connection, unapewa kila kitu.
Kwa mwaka?
Okay, Pluto,
$10,000 kwa semester.
Kwa semester?
Sorry, dola 10,000, elezea hapo vizuri.
Yeah.
Dola 10,000 ni kwa sababu dola 10,000 ni zaidi ya milioni 30, dola 30.
Dola elfu. Yeah, ili uwe mwanafunzi wa Pluto kama producer unataka kujifunza, ili uwe mwanafunzi wa Pluto kabisa kwenye Pluto Academy uwe assigned, inabidi uwe na $10,000. Ndio unakuwa assigned kama mwanafunzi au kama mtu wa Pluto Academy. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo vitu vyote hivyo vinawezekana kwa sababu hapa hatukufanyii tu, hatukufundishi tu kufanya nyimbo. Unafanya nyimbo, unafundishwa techniques za hits, unakutanishwa na wasanii, you never know, unaweza ukawa kwenye session na Diamond, unaweza ukashiriki kwenye session ya fulani, lakini pia ukitoa hivyo utapewa samples, plugins na vitu kibao. Kwa hiyo unafundishwa mpaka utakapokuwa mkali, lakini ada yake ni $10,000.
Okay, Pluto.
Yeah.
Tumezungumzia sana swala la studio. Mimi na swali moja ambalo nataka pia kupata ukweli kutoka kwako.
Yeah.
Nahisi kwenye ngoma ya sherehe tulisikia S2kizzy ilitajwa mle ndani.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi kuna story ambazo zinaendelea huko YouTube, ngoma imeondolewa na Harmonize analalamika kwamba msanii wa Kenya, jamaa wa Kenya ndo ameiondoa.
Yeah.
Na kwa story yule jamaa anadai kwamba beat na idea ya wimbo wote ni ya kwake.
Yeah. Hana akili chizi.
Just tuambie ukweli, mambo yako vipi?
Hana akili, mimi simjui ni nani huyo msanii?
Kwa kweli hafahamiki sana, lakini
Anaitwa nani? Basi tukishamjua tutamtafakari. Kwa sasa hivi tuachane naye, hatumjui.
na sasa hivi wewe na Harmonize mmezungumziaje ili ngoma kurudi mpaka sasa?
Unajua issue ya kufanya strike kwenye mtandao, hata wewe unaweza ukafanya, ukatengeneza mazingira ukafanya strike, then ngoma itarudi as long as ulicho claim labda wewe unahisi kiko sehemu fulani unahisi. Kwa hiyo hivyo vitu wanafanya watu wengi tu, mtu akiamua kukukomoa, mtu akiamua, lakini sio kila anayefanya hivyo anakuwa na mamlaka au anafanya anasema kitu cha kweli. Huyo msanii nyimbo yake tungekuwa tunaijua nadhani tungeiona, lakini yeye kaiona sherehe na kaenda ku strike. Kwa hiyo ni mtu tu ameamua na chuki zake na nini, unajua you never know. Kwa hiyo lakini hatumjui, kwa hatumjui, hatuna muda naye na hatuna time naye.
Okay, sawa.
Okay, tukimalizia tukumbushe location kwa mtu ambaye anataka kufika pasipo kupiga simu.
Kwa mtu anayetaka kuja Pluto headquarter, Pluto Republic iko Mbezi Africana. Ukifika namba za Pluto zipo kwenye account za Pluto Studios and stuff, unaelekezwa, ni karibu sana na barabarani. Kwa hiyo unakuja and everything is lit as you can see.
Sawa, mimi na moja, nataka nisikie take yako ni ipi katika hili.
Yeah. Yeah.
Zamani ilikuwa ni ngumu sana kumuona Alikiba akifanya kazi na mtu ambaye anafanya kazi na Mondi.
Yeah.
Ilikuwa ni haihusishi na, yaani ni ngumu sana kumuona akifanya kazi na watu ambao wapo karibu na Diamond. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti, tunaona umefanya kazi na Alikiba ngoma yake akiwa na Lil Nas Fallen Angel.
Fallen Angel.
Unavyoona kitu kama hichi kwa sasa hivi, Unaichukuaje hiyo? Kwa sababu before ilikuwa ni ngumu sana kuona mazingira hayo.
By the way, mimi Alikiba sio mara yangu ya kwanza kufanya naye kazi. Watu tu walikuwa hawajui. Nishafanya naye kazi before. Kwake tena tulienda tukafanya kazi. Kwa hiyo this is not like my first time kufanya naye kazi. Isipokuwa kazi tu zilikuwa hazijatoka na nini. And mimi kama ninavyosema, mimi ni mfanya biashara, nafanya kazi na msanii yoyote. Na hakuna msanii anaweza kunizuia kufanya kazi na msanii yoyote. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida hicho.
Okay.
Yeah.
What's your comment kuhusiana na Komasava?
Biggest song.
Okay.
Biggest song in East Africa right now.
Umepata simu labda za mastaa wa nje?
Wengi sana. Kama mnavyoona tumefanya na Jason, tumefanya na watu wengi, lakini ya kuishia pale tuna ngoma nyingine nyingi. Ya kwa mdundo mkali, sound kali, mashairi mazuri, challenge kali, investment nzuri, video kali, kila kitu kimenyoka. Ndio maana vitu vinaenda.
Watu walitegemea labda Diamond angetoa Komasava original kwenye video, lakini pia at the end of the day tumeona amefanya remix na tumeona baadhi ya comments za wadau wengi, hata watangazaji tumeona wakizungumzia kile ambacho kilifanya Diamond.
Yeah. Yeah.
Kwa nini angesingefanya original ikawa tena remix? Watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba Jason Derulo muda wake umekwisha.
Hiyo sasa hiyo siwezi kuiongelea, lakini kilichofanyika kwanza, kimefanyika kitu kikubwa sana kwenye industry ya Tanzania. Kumpata mtu kama Jason Derulo kufanya naye ngoma it's not easy, unajua. Ni msanii mkubwa duniani. Ana numbers zake ukioneshwa, ana numbers kwa mfano ukiona TikTok anakaribia milioni 60 huko. Ukisema msanii wa Afrika hapa anayefikisha hizo namba sijui nani. Unajua? Kwa hiyo sometimes mtu anaweza kaongea, lakini fact ni kwamba ile ni moja ya collaboration kubwa ambayo imewahi kutokea East Africa. Na pia kutoka video moja kwa moja ni kwa sababu hailikuwa haina haja kutoka audio na video, kwa sababu tayari remix kuna mtu afu mtu ameongeza tu verse yake. Vitu vingine vyote ni the same. Kwa hiyo tukaona hamna haja ya kufanya Komasava official video yenyewe tusifanye remix. Kwa hiyo remix ilikuwa ina make sense zaidi ya. Na pia Jason Derulo ni msanii mkubwa. Unajua, na by the time ngoma inafanya vizuri, so ilikuwa easy kufanya naye vitu vyote.
Okay, sikizi, kila muda the way ngoma inavyozidi kuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna hela ambayo inakuwa inaingia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama tangu ngoma ya Tetema ilikuwa inapata pesa.
Napata hela zangu zote, napata. Zote.
Kwa kifupi tunaweza kufanya mambo makubwa, is it?
Yeah, yani hela zangu zote unazoziona za kwenye nyimbo napata saizi.
Ah, okay.
Yaani napata. Zamani miaka 4 nyuma huko tulikuwa bado Tanzania hatuna system nzuri, hatujawa signed under publishing company nzuri, kwa hiyo ilikuwa kazi. Unaweza ukalalamika, je, unalalamika tukuwekee wapi? Ni sawa na mtu anayelalamika sina mimi jamani siwekewi hela benki, umefungua akaunti, hujafungua, unajua? Kwa hiyo sasa hivi imefika